Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukilinganisha mayai yote mawili ambayo tumeamua kuyamulika torch kwa wakati mmoja, utaangalia ili yai la kwanza kabisa hili hapa, unaliona kwako wewe unaliona kama vile njano, lakini hakika sio njano, ni jeupe ndani. Kwenye kamera linaonekana kama njano. Na ile la pili itaonekana kama vile damu inavilia. Ile hapo sio kama damu, lakini lenyewe ni jekundu kwa sababu ya ile mishipa ya damu iliyopo ndani. Kwa hiyo yote haya mayai ni mawili tofauti. Moja lina kirutubisho, yani lakini lina embryo, na lingine halina embryo. Jekundu lina embryo, ili kama vile njano halina embryo. Ili lafaa kutengwa kwa ajili ya matumizi ya chakula, na lile lingine ambalo ni jekundu lafaa kutengwa kwa ajili kuendelea kuwekwa kwenye uangalizi kwa ajili ya kurutubishwa ili upate vifaranga au kifaranga.
Hujambo na karibu katika chaneli ya Ajefarms, mashamba yanayotembea.
Karibu katika mwendelezo wa makala yetu ya utotoleshaji wa mayai kwa kutumia pumba peke yake, bila mashine, bila kuku, bila ndege yoyote. Tunatumia pumba peke yake. Leo ni siku ya tano. Siku ya tano tunafanya nini? Siku ya tano tutakuonesha namna ya kupima mayai na tutakuonesha namna ya kuongeza joto endapo joto limepungua. Hatua ya kwanza, kama chumba kina mwanga, kazi ya kwanza itakuwa ni kwanza kutoa mwanga wenyewe ili tuweze kumudu kupima mayai. Kwanza tuwe na giza kama la namna hiyo. Hatua ya pili tutakuwa tunaenda sasa kwenye giza. Tuko kwenye giza tayari hapa, ila tutawasha mwanga kidogo wa msaada mdogo tu ili kuhakikisha kwamba kazi yetu unaweza ukaona angalau kwa kuvizia. Hapo tayari na maana tuna mwanga unaonekana hapa. Kwa hiyo tutafunua ile mfuko wetu ambao una mayai, tunatoa zile nguo za ziada ambazo tuliweka kwa ajili ya kuongeza joto. Tutafungua ule mfuko wenyewe kwa umaridadi kabisa. Na kusi uweze kutizama na ufuatilie kwa umakini hatua zote ambazo inabidi tufanye hapa. Tutapima joto kwanza kuangalia mayai yako sawa, joto liko sawa. Ikiwa joto liko sawa, sasa hivi tunaambiwa na mtaalamu wetu kwamba joto la mayai liko sawa. Sasa tunapima siku ya hii ni siku ya nne. Haya mayai yapo kwenye hii mfuko kwa siku ya nne sasa, lakini ni siku ya tano katika kazi hii makala tangu tumeanza kuandaa. Kwa hiyo hatua tunazofanya mara baada ya kuhakikisha kwamba tumepima joto. Kwa nini tunapima joto? Pengine unajiuliza. Ni kwamba tuhakikisha kwamba ile joto likae 37 nyuzi za centigrade 37. Lakini kingine, kwa nini tunapima haya mayai? Kwa hiyo kwa nini tunapima haya mayai? Tunapima haya mayai ili kuhakikisha kwamba yale mayai ambayo pengine hayakupandwa na jogoo yatakuwa yana ishara fulani, yatatuonyesha dalili fulani, na yale mayai ambayo yalipandwa na jogoo tutaona kabisa ishara fulani. Tunaenda kuonesha muda si mrefu hapa. Kwa hiyo jambo la msingi sana hilo. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja, tunahitaji nini ili kupima mayai? Kujua kama yana kiini. Yale mayai ambayo yatakuwa na kiini, yani yalipandwa na jogoo, yana mbegu, yataonesha ishara fulani ambayo tunaenda kuonesha sasa hivi. Na yale mayai ambayo yatakuwa hayana ishara ya kiini, tutayatoa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Unaweza ukakaanga, ukala, ukauza. Unaona, hayo mayai hayatoendelea kwenye safari ya kwenda kutotoleshwa. Tutayachambua na kuyaweka pembeni. Yale ambayo yanafaa na kiini yataendelea na safari yake kuelekea siku 21 kama ni mayai ya kuku, na siku 28 kama ni mayai ya kanga au bata mzinga. Ikumbuke kwamba tuliweka mayai zaidi ya mayai aina tatu. Sasa tuenzetu tukaangalie upimaji unakufanyikaje. Unahitaji nini? Kwa hiyo hatua ya kwanza utahitaji simu ambayo utakuwa nayo. Simu ya kawaida kabisa, simu cha tochi wanasema, kisimu kidogo tu. Lakini pia zaidi hapo ni mayai yenyewe. Hakuna kifaa kingine ambacho utahitaji. Utahitaji kuwasha hiyo simu yako ili upate tochi. Unawasha tochi, vile simu vidogo kabisa utakuwa nao. Unaweza kuwa pia na tochi maalum au tochi ya kawaida ambayo tumezoea, lakini sisi tunatumia simu kwa siku ya leo. Haya, tunachukua ile yai na tunalichungulia kwa staili ambayo tunaweza kuangalia kile kiini, kama tunaweza kuona kiini au la. Ndugu mtazamaji, utaona kabisa mara baada ya kuwa tunamulika kwa kutumia torch katika giza, unaona torch ni ya simu, utaona kana kwamba hii ni damu imevilia.
Utaonekana kwamba yai liko na damu ndani. Hii ni ishara kwamba kiini yai hili hapa limepandwa na jogoo. Kwa hiyo mara baada ya kuona kwamba yai inafaa, kinachofuata sasa unachukua ile yai unalitenga peke yake. Unatenga, unaweka pembeni kule. Alafu unachukua lingine hivyo hivyo. Mpaka kama una mayai 30 mle ndani, utaendelea kuyamulika namna hiyo mpaka mayai yote yaishe 30. Kama unayo 100 itabidi ufanye hivyo hivyo. Itabidi una uvumilivu, kwa sababu ukijifanya una mvivu katika hatua hii utajikuta unaenda na mayai yako yote. Mwisho wa safari yale mayai ambayo hayana kiini hayatatotolewa, hakuna muujiza. Na yale mayai ambayo yenye kiini ndio yatatotolewa. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba yale mayai yasiyo na kiini hayaharibiki, unagundua kwamba hayana kiini. Sasa unatoa, unaweka pembeni, na unaweza kuyatumia kwa ajili ya chakula kama kutengeneza ukakaanga pengine ukapika au ukayauza sokoni. Kwa hiyo ndio tunachokifanya hivi. Utafanya kazi yako hii kwenye giza kama tunavyoendelea kufanya hapa. Hiyo yai likoje? Unalionaje mtazamaji? Ili yai nalo liko sawa, liko bie. Unaliweka pembeni. Unaona pembeni pale utakuwa na kama nguo pembeni ya kuhakikisha kwamba unafanya kazi hii kwa speed, sio kazi ambayo ni ngumu. Naona pia nalo jekundu lile pale. Tuweka pembeni pia, unamulika vile vile. Kwa hiyo speed yako inaendelea, kazi yote, mayai yote kuhakikisha kwamba yote yanamulikwa namna hiyo. Ukiona lina wekundu ndani, ina maana hiyo ni michirizi ya damu, hiyo ni kiashiria kwamba kuna embryo, kuna kiini pale, ile yai limepandwa na jogoo. Naona kazi itaendelea namna hiyo mpaka mayai yako yote yaishe. Kazi yetu rahisi sana kwa siku ya leo. Ndugu mtazamaji, ukiangalia yai hili, ukitizama kwetu sisi ambao tuko hapa moja kwa moja tuna rekodi, tunagundua kwamba hili yai ndani ni jeupe. Kwako wewe kwenye kamera unaweza kuhisi pengine la njano, lakini hili yai ni jeupe kabisa ndani. Hili hapa halina kiini ndani, halina embryo. Unaona, ili halifai kabisa kutotoleshwa kwa sababu halina kiini ndani. Ili halina kiini. Kwa hiyo ukiendelea kuliweka kwenye incubator au kwenye hii mfumo wa kutotolesha kwa kutumia pumba mpaka siku 21, litakuletea visa, litaoza kwa sababu ndani halina kitu. Lakini tunaenda kulinganisha hapa hapa, tunalinganisha lile ambalo lina kiini. Unaliona lenye kiini, unaona tofauti zake. Ukimulika na tochi, unaona lenye kiini litakuletea kama vile damu iliyovilia. Unaona kama vile ndani kuna damu. Hii ni ishara kwamba hiyo ni mishipa midogo midogo ya damu na ndani kuna kiini ama embryo ambacho kitaendelea kukua. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukilinganisha mayai yote mawili ambayo tumeamua kuyamulika torch kwa wakati mmoja, utaangalia ili yai la kwanza kabisa hili hapa, unaliona kwako wewe unaliona kama vile njano, lakini hakika sio njano, ni jeupe ndani. Kwenye kamera linaonekana kama njano. Na ile la pili itaonekana kama vile damu inavilia. Ile hapo sio kama damu, lakini lenyewe ni jekundu kwa sababu ya ile mishipa ya damu iliyopo ndani. Kwa hiyo yote haya mayai ni mawili tofauti. Moja lina kirutubisho, yani lakini lina embryo, na lingine halina embryo. Jekundu lina embryo, ili kama vile njano halina embryo. Ili lafaa kutengwa kwa ajili ya matumizi ya chakula, na lile lingine ambalo ni jekundu lafaa kutengwa kwa ajili kuendelea kuwekwa kwenye uangalizi kwa ajili ya kurutubishwa ili upate vifaranga au kifaranga. Kwa ufupi nadhani umeweza kuelewa. Tagwa na likakaa muda mrefu. Ikumbuke kwamba kuna vigezo vya kuchagua mayai. Yai liwe limepandwa na jogoo, pili isiwe imekaa zaidi siku 7, tatu lisiwe na nyufa, nne isiwe na uchafu wowote, lakini pia liwe imehifadhiwa kwa njia sahihi katika eneo ambalo inaweza kupitisha hewa, na liwe imehifadhiwa kwa kutunza ile ncha kali, ile ncha iliyochongoka ikiwa inaangalia chini, sehemu ambayo inapitisha hewa, isiyo na baridi kali sana na isiyo kuwa na joto kali sana. Ili yai kwa bahati mbaya tunalichambua na tunaliweka pembeni kwa sababu halina vigezo. Kwa hiyo tuliweka pembeni, alafu tuendelea kupima. Katika hii hatua ya upimaji wa mayai, ningependa kuendelea kufundisha kuhusiana na endapo tutakuta tunapima joto sasa, kwa sababu nyuzi joto tunataka ziwe centigrade 37. Sasa tumekuta labda pengine tumeshika, tumehisi kama joto limepungua, tunafanyaje? Wengi wameuliza katika vipindi vyetu vilivyopita, wameuliza swali hili, ikiwa joto linapungua tunachofanya ni nini? Kwa hiyo swali lako la joto sasa nimekuta limepungua, nafanyaje? Wengi wameuliza katika video zetu zilizopita. Ni kwamba nikuta joto limepungua, juhudi za kuongeza joto ni pamoja na kuhakikisha kwamba unafungasha mfuko wako vizuri, lakini kama chumba chako pengine kilikuwa na dirisha limefunguliwa, itabidi dirisha lifungwe.
Kama taa ilikuwa imezimwa, itabidi taa iwashwe ili kuongeza joto ndani ya chumba. Itabidi kudhibiti mazingira yote ya mazingira kwamba joto liongezeke, na hapo utakuwa umeongeza, utaweza kuongeza joto. Lakini endapo hilo yai jeupe hilo, au sio?
Ndio.
Hilo ni jeupe kulinganisha na mengine. Kwa hiyo mtazamaji, tunaendelea kuchambua mayai. Safari yetu tunaendelea kuchambua mayai ya mabovu ambayo hakurutubishwa na jogoo au ambayo hayafai kutotoleshwa, tunatenga kwa ajili ya matumizi ya kukaanga ama kuuzwa. Lakini pia kigezo kingine au sababu nyingine ambayo au swali lingine ambao watu wameuliza wakati katika vipindi vyetu vilivyopita, wengine wameuliza hivi: sasa joto limeongezeka na lipunguzaje? Joto likiongezeka, pengine unapima siku hiyo umegundua kwamba joto limekuwa kali sana. Utachofanya ni nini? Utachofanya ni kuhakikisha kwamba unachukua pumba nyingine mpya, unaongeza juu ya pumba ya zamani. Unaweza pia kuweka nguo kama ulivyotizama ndani ya mfuko wetu huu, tumeweka nguo chini ya mayai kama unatizama, sio pumba moja kwa moja. Hii ni njia mojawapo ya kupoza joto. Naweza pia nikaweka pumba nyingine juu ya pumba, nikaweka pumba mpya juu ya pumba ile ambayo tuliloweka kwa ongeza. Ndio maana mfuko wako kama utizama, inafaa utumie mfuko ambao ni mrefu kiasi kwamba kadri unavyozidi kwenda utahitaji pengine kuongeza pumba au pengine kuongeza nguo juu ya ile pumba nyingine ili kuhakikisha kwamba unaweza kutunza ile joto linalotakiwa kwa ajili ya utotoleshaji. Kazi yetu ya kupima mayai inaendelea. Lakini hiyo ndio njia ambayo tunafanya kupunguza joto. Na endapo joto limepungua, tumeshakuelekeza kwamba unaongeza nguo, kufunga madirisha, kuwasha taa, kufunga milango na kuhakikisha kwamba mfuko wako unaufunika vizuri ili joto liwepo la kuongezeka, liweze kuongezeka katika yale mayai. Hayo ndio mambo ya msingi yote ambayo tulitaka kufundisha siku ya leo, siku ya 5 katika kazi hii. Lakini siku ya 4 mayai tangu yamewekwa kwenye mfuko. Na unalo swali lolote, tafadhali tuulize chini ya video hii. Je, unahitaji kuwasiliana nasi moja kwa moja na kushiriki mafunzo haya ya ufugaji na kilimo? Naomba urudishe hilo yai ulioweka kwa pembeni. Ulimulike tena, limulike tena tafadhali. Na ndugu mtazamaji, tuliona hiyo yai kabisa tena ndio kabisa ili imechemka kabisa. Ili hapa yai ukiliangalia utaona kabisa kwa macho ambayo sisi tunapima moja kwa moja tunaona kabisa jeupe, lakini kwa wewe unaweza kuhisi kama vile njano kwenye kamera. Kwa hiyo kamera inabadilisha kidogo rangi, lakini hapa yai kabisa halina virutubisho. Tuchukue na kwa hiyo pengine ungehitaji kujifunza zaidi kutoka kwenye masomo yetu yanayoendelea kupitia mitandao ya kijamii au kwa kutembelea kituo chetu na kuweza kuja kujifunza kabisa moja kwa moja. Usikose kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0743 812 853. Na hili jingine kama unavyoona mbele yetu pia na lenyewe halina kiini hilo. Naona lafaa litengwe kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kazi inaendelea, ni kazi ambayo haihitaji sana elimu kubwa, bali uangalifu na maarifa. Ila hapo liko sawa, liko bie. Unaona? Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kuendelea kujifunza zaidi vipindi hivi, kwa nini sasa usitusaidie kwa kutupa maua yetu kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una like na kushare video hii, ili wakati mwingine tunapoweka videos hapa YouTube uweze kuwa wa kwanza kuweza kutizama video hizi. Tumekuwa wema kwako, tunaamini na wewe utakuwa mwema kwetu. Jinsi ya kuwa mwema kwetu ni kwepesi sana. Hakikisha kwamba una subscribe, una like na kushare video hii. Aje Farms, mashamba yanayotembea. Tukutane kesho siku ya 6 ndani ya safari hii maalum. Ni makala maalum ya kutotolesha mayai kwa kutumia njia za asili, pumba tu peke yake. Na ndio kazi siku ya leo, siku ya 5 ama siku ya 4 tangu tumeweka mayai haya. Siku ya leo ilikuwa ni kupima mayai haya, kuangalia kama yana kiini au hayana kiini, tuyale au tuendelee kuyatotolesha. Ndio maamuzi yanafanyika siku ya leo. Na tumekufundisha pia namna ya kugundua joto, lakini joto, namna ya kupunguza joto kama limeongezeka, na namna ya kuongeza joto kama limepungua. Ilikuwa ni makala nzuri sana. Tukutane siku ya kesho, siku ya 6. Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi.
Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.